Nikiwa MRAJIS, tunatumia sheria namba 6 ya mwaka 95 ambayo tunasajili asasi za kiraia. Sheria ile zinazitaka asasi kuepukana na mambo muhimu mawili. Kwanza, wanaasasi kufahamu kwamba wao si sehemu ya wanasiasa. Kwa maana hiyo asasi hazipo kisiasa. Lakini la pili ambalo jambo la msingi sana ni kwamba asasi kama asasi haikuundwa kwa ajili ya ufuasi wa chama chochote. Wanachama wa asasi kwa upande wao na kwa kutumia demokrasia yao, wao wanaweza wakaangalia masuala ya kivyama, lakini asasi kama asasi si sehemu ya vyama. Kwa hiyo na mimi nitoe wito sasa kwenu waheshimiwa viongozi wa asasi za kiraia kwamba serikali tutaendelea kutoa mashirikiano kwenu, lakini serikali tutaendelea kufanya ufuatiliaji tukibaini ipo asasi ambayo imejishughulisha na shughuli yoyote kinyume na sheria. Ukijishirikisha kwenye masuala ya siasa, ama asasi yako ikawa ni mwamvuli wa kupitisha fedha kwenda kutoa kwenye vyama vya siasa, ama asasi yako ni sehemu ya uvunjifu wa amani, manake serikali tunatakiwa kuchukua hatua. Na ya kwangu mimi kama msajili mkuu wa asasi za kiraia, sitegemei kama kuna asasi itakayokwenda kinyume na taratibu za kisheria. Tujitahidi inshallah na tumwelekee kumuomba Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba nchi yetu iendelee kuwa na amani kipindi hichi kabla ya uchaguzi, ndani ya uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.